Baba. Baba, yaani mwanangu wewe, mimi nauza kondoo wote, mbuzi wote, uowe.
Na mbona umechelewa hivi?
Nilikuwa na kazi mimi.
Uliona kazi? Umechelewa sana lakini. Nimekaa kama dakika 30.
Samahani.
Ah, nimekuja hapa kwa ajili kitu kimoja tu. Kuja hapa kwa kitu kimoja tu. Naomba jibu langu. Mimi nashukuru kama umekubali. Yaani sitaki aishie njiani. Nataka mapenzi yetu yawe marefu. Sawa. Nataka uwe mke wangu kabisa wa halali. Nataka uwe mke wangu kabisa. Nataka nikajitambulishe kwenu, nitoe barua mahali, kila kitu. Kwa sababu nakupenda. Mwenyewe la nakupenda sana. Sawa kama umekubali. Mimi hapa nilikuwa naenda pale kwa fundi pale. Kapeleke simu yangu. Unaona simu yangu inasumbua sumbua. Akaniwekea chaji pale. Tutakutana baadaye tuongee zaidi. Faza.
Niambie.
Baba, kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie mwanangu.
Katika kupita pita kwa mtaani kuna binti moja nimempenda. Nimetoka kumpenda.
Kama umempenda sawa, ni vizuri kwa sababu kijana kama wewe kupata mtoto wa kike wa kuishi naye ni vizuri zaidi. Vipi mwanangu, wewe mtoto anakaa wapi? Maana tuwe tunamjua kama mabinti ambao hawana maadili ili niweze kukuelekeza vizuri. Hata mimi kipindi namuoa yule mama yako nilielekezwa na wazazi wangu kwamba kijana huyu binti huyu ana maadili mazuri, huyu binti huyu hana maadili mazuri. Sasa kama kumchukua unamwangalia, yupo unamchukua huyu mwenye maadili mazuri ambaye hana maadili mazuri, mimi nikamchukua mama yako. Ndio maana mpaka leo hii tunaishi maisha mazuri, tunaishi maisha marefu.
Sawa, nimekuelewa. Kwa mimi nilivyomwona yuko vizuri. Lakini Faza ukimwona yuko vizuri.
Anakaa wapi?
Anakaa hapo juu hapo kati hapo.
Anaitwa nani?
Anaitwa Faiza.
Faiza.
Anaitwa Faiza. Nimempenda sana.
Sawa, lakini mwanangu huyo Faiza usisubutu kumuoa. Sijui umenielewa?
Unamaanisha nini baba?
Usisubutu kumuoa. Yule Faiza wewe ni ndugu yako. Faiza wewe ni ndugu yako. Sijui unanielewa hapo? Mimi yule ni mwanangu ambaye mtoto ambaye nimezaliwa nje ya ndoa ndio nimezalia yule mtoto. Sasa ukimuoa yule Faiza itakuwa sasa ni ndugu yako. Sasa huwezi kumuoa binamu nani ndugu yako.
Au unanichanganya? Faza unanichanganya.
Sawa, mimi nakuchanganya. Mimi sio baba yako. Mimi nilishakwambia yule ni ndugu yako, ni mdogo wako kabisa. Baada ya kuzaliwa wewe nikazaa mtoto wa nje ndio yule. Kipindi hiko mama yako wewe analealea. Nikasema mke wangu saizi analea, ngoja mimi sasa niangalie upande wa pili, upepo fulani, basi akapatikana yule Faiza. Ndio maana wewe na Faiza akiangalia atakuwa zinafanana.
Au unanichanganya.
Umekuwa, mimi si unajua wewe saizi umekuwa. Unajifanya saizi unaanza kuota mindevu hiyo umekuwa.
Andi kama nakunywa nini sijui pombe sijui sabuni.
Mama, Maza.
Baba huyo.
Eh.
Ah, karibu mwanangu. Ah, karibu mwanangu. Mbona uko hivyo vipi?
Baba kaniuzi sana.
Sasa baba yako wewe amekuuzi nini na yule baba yako? Eh?
Ngoja nikwambie mama.
Mm.
Kuna binti nimempenda sana. Sawa. Nilipokuja kumpata baba kuhusu yule binti kumuoa, baba akaniambia nisimuoe. Nilipomuuliza sababu nini, akaniambia yule ni mwanae wa nje. Ukatoa binti nishampenda sana, yani nishampenda.
Mm.
Umeona? Kwa nimekupata mama yangu pia nipate ushauri wako. Labda utanipa ushauri mwingine.
Sasa mimi hapo ninaona hakuna kitu ambacho kimeharibika hapo, hakuna.
Eh,
Sababu yule amesema yeye mtoto wake wa nje na wewe mtoto wako wa ndani, ndio amekwambia hivyo au wewe si unajua tu kama yule baba? Sasa mwanangu, sikiliza, wewe kama umempenda baba muoe. Mimi hapa natoa ruksa zote, unanisikiliza mwanangu?
nakusikia.
Mimi wewe ndo nimekuzaa mimi, najua uchungu wako wewe baba. Baba, yaani mwanangu wewe, mimi nauza kondoo wote, mbuzi wote uoe. Alafu siri moja nataka nikupe mwanangu, unisikilize, alafu uweke hapa kifuani hapa, uwe mwanaume sawa?
Sawa.
Yule pale sio baba yako mzazi, yule pale alivyosema yeye nini amesemaje?
Unaniambia mtoto wake wa nje.
Mtoto wake mtoto wake wa nje, na wewe hapo mtoto wa nje. Hapa mimi nimekuja kwa baba yako huyu, wewe huko mdogo mdogo hivi ndio nimekuja hapa. Kwa hiyo wewe yule unamuoa, yaani huyu sio baba yako mzazi, achana naye.
Yaani huyu sio babangu mzazi?
Ndio yaani hiyo wewe siri, mimi na wewe, mimi nakwambia hivi, oa. Sawa baba,
Nakuelewa.
wewe usinyimike la cheka. Mimi mama yako mimi nafurahi wewe kuoa nipate mjukuu. Sawa? Nenda baba tena na
Sawa.
yaani bana hao watu hawa, yaani wewe unamwambia tu mtoto hakuna kuoa yule sijui na mtoto wangu wa nje. Sasa mtoto wake wa nje inahusiana na nini na mwanangu? Yaani hapo aoe, yaani nataka nicheke hivyo, yaani hii, yaani kucheza. Ngoja kwanza. Nyasi yule amekuchanganya. Naenda huko huko.
Ah, mimi hapa ndo nyumbani. Kwanza
Baba nani wewe? Huku huku mwanao huku tayari huku. Wewe, haya huyu huku.
Wageni. Wow.
Wageni.
Jamani. Wageni bwana. Jamani. Karibu, karibu.
Mama karibu.
Karibu. Jamani.
Karibu mwanangu, karibu.
Tatizo
Yaani baba wewe umekuwa.
funguo zako hizi hapo mwanangu. Nilikuwa nafanya fanya usafi kwa sababu swala uliniambia kwamba kuna mkwe anakuja. Karibu sana mkwe. Karibu sana. Karibu ndani.
Karibu mama, karibu kwetu.
Mpe begi. Ila hapo begi.
Acha kwanza na wewe. Upe na baba.
Na wewe mbona nikataza wapi tu mimi mtoto wangu na wewe?
Wewe hapo mko ndani huko.
Mkwe kitu gani wewe mimi?
Hebu tuanze kwanza kuulizana.
mama, tulia.
Huyu bwana anakuwa hivi, huyu baba yako huyu vipi?
Kwanza vipi? Tulia.
Wewe mama yako mimi simuelewi.
Kwanza tulia.
Haya. Nenda kaongea naye mgeni, mwambie sisi ndo wakwe zake hapa. Tuko hapa wakwe zake. Tayari.
Unapika hivi.
Mwanangu bwana. Karibu sana ndani. Karibu sana.
Sasa mama nani, sasa inabidi ujiandae na wewe kuwapikia chakula wageni.
Hela ulionipa ile ndogo haiko.
Hela niliyokupa ndogo wapi wewe? Wewe nimekupa shilingi ngapi? Sijakupa 10,000 wewe.
Alafu wewe usinipigie makelele. Kwanza
Nisikupigie makelele nini? Mgeni kashafika inabidi ale. Wewe si umekubali kuuza ng'ombe, kuuza kondoo kwa ajili ya mtoto wako.
Mafaza tabia gani hiyo? Mbona mnanitia aibu nyie?
Haya. Unaona sasa mpaka nakusema. Haya mwana. Haya sawa, nimesha nitakupigia mangumi mimi.
kwani wewe huwezi kufanya hivyo?
Yesu!
Kwani baba unafuata nini huku chooni?
Kwani wewe unijui? Au ushanisahau?
Sasa ndo unifuate chooni?
Baba. Mbona kama sikuelewi?
Mwanangu. Unajua nitakupa laana wewe. Uona mkamata babako hivyo.
Kwa hiyo hiyo lana utanigia. Ulikuwa unafanya nini?
Huyu mkuu wangu kasema hivi huku chooni kuna mende, sasa nilikuwa namsaidia kuuaua mende.
Mke wangu. Ulikuwa unafanya nini? Huyo alikuwa anafanya nini huyu?
Sasa siongee ukweli basi, sema tu kuna mende walikuwa
Baba, hebu niambie kwa
mwanangu utaniua. Unajua mimi na miaka mingi sana, muda wote naweza nikafa sasa. Mwanangu, huyu mke wako alikuwa anasema hivi huku chooni kuna mende wengi. Sasa nikawa namuelekeza jinsi gani wanaua hao mende.
sasa wewe usingeniita mimi hapo.
Sasa niliona mpaka kukuita huko atakuwa ameshazulika huyu.
Nimwite mama.
Mamako tena?
Nimwite mama.
Basi wewe umeshakuwa basi. Wewe mtoto mkubwa unajielewa kabisa, utamhitaji mama yako kwenye kesi kama hizi ndogo ndogo kama hizi.
If you want to talk to me, talk to me direct. Don't go through.